Kenya inaelekea kwenye giza la janga la Corona, au huenda tumepata nuru gizani baada ya mataifa mengine kuathirika na agizo la rais kutolewa Ijumaa, na barabara zote zikaelekezwa mahakamani kujaribu kutuliza hofu miongoni mwa Wakenya kuhusiana na kusambaa kwa virusi vya Corona nchini.
We have found today.
Mbele ya Jaji James Makau, waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i pamoja na aliyekuwa waziri wa afya Sicily Kariuki kupitia wizara yao wameamuriwa kuwasaka abiria 239 walioingia nchini siku ya Jumatano na kuzuiliwa katika kituo cha afya. Kulingana na Jaji Makau, abiria hao waliosafiri kutumia ndege ya South China Airlines wanapaswa kuzuiliwa katika kituo cha afya katika kambi ya jeshi. Katika ombi lililowasilishwa kotini na Daktari Joseph Mwendwa na Cyprian Mwebau, haya yanapaswa kuendelea hadi suala hilo kutatuliwa kikamilifu. Walizidi kusisitiza kwamba marufuku hayo yaelekezwe wanaosafiri kutumia barabara au hata kusafiri kupitia bahari au hata ziwani, kwani maisha ya Wakenya ndiyo yenye umuhimu. Waziri anayeingia wa afya Mutahi Kahiga aidha amesema kwamba wizara yake haijapokea ilani hiyo kutoka mahakama. Muda mchache baadaye, ubalozi wa Uchina ulitoa taarifa na kusema kwamba safari za ndege hadi nchini zimesitishwa kwa muda. Huku haya yakijiri katika uwanja wa ndege wa JKIA, abiria kutoka Uchina na mataifa mengine waliruhusiwa kuingia nchini baada ya kuthibitishwa kuwa wenye afya, huku mamlaka ya kudhibiti usalama JKIA wakisisitiza kwamba hamna sababu ya kuwa na wasiwasi. Ni suala ambalo linawacha wengi na maswali iwapo serikali iko tayari kulidhibiti janga hili kwa mikakati iliyowekwa. Shukri Wachu, K24, Wikendi.